Hivi karibuni East Africa imekuwa na ongezeko ya macelebrity ambao wamekuja hadharani na kusema kwamba Mungu hayuko, kwamba watu waache kuoverthink na watu wakatae na wakubali maisha bila Mungu kwa sababu Mungu ni scam na kadhalika. So leo hii nimekuletea list ya wasanii East Africa, madansa na mabloga ambao wamekataa hadharani kwamba hakuna Mungu. Let us begin. Okay, number one ni Vivian Kenya. Vivian Kenya ni msanii ambaye amekuwa akitrend for a while pale Kenya na aliweza kuintroduciwa kwa muziki na wimbo yake ambayo alishirikisha Chameleone, okay, ilikuwa inaitwa Charm. Na hiyo wimbo ikaweza kutrend na kumweka kwenye soko ya muziki na muziki yake ikaanza kufanya vizuri sana tangu hiyo siku. Okay, so akafanya muziki for a couple of years after amekubalika kimuziki, okay, akaweza kufanikiwa kupata like 125 subscribers pale YouTube. Total views yake ilikuwa like 15 million views pale YouTube na akaweza kushika soko ya Africa, okay. Baadaye alitangaza na kuacha muziki baada ya yeye kuachana na mume wake. Baadaye akaweza kutravel na kuenda kule America, United States, ambapo mpaka sasa hivi yuko pale. So Vivian Kenya alikuja hadharani na kusema kwamba aamini kwamba kuna Mungu na anaamini kwa science na anaamini kwa technology na talent na kadhalika. Aamini kama kuna Mungu na anasema mapastors ni scam. Hiyo ni kitu tu, ni kama slavery ambayo imekuja watu wafungwe nayo, wasifikirie mbele, wafikirie tu kuomba, wafikirie tu kufanya mambo yao. So Vivian baada ya kusema hivyo, all of a sudden alienda silent or aonekani kwenye mitandao, azungumuzi sana, okay. Mara ya mwisho kuonekana ilikuwa ni picha yake ambayo alikuwa amepiga na one of the biggest celebrities pale United States, ile wakati ambao Rais William Ruto aliweza kuvisit United States of America. Wa pili ni Mwafrika, okay? Amehost show fulani hivi inaitwa Iko Nini pale YouTube, na kwenye show zake nyingi tunamjua kwamba amekuwa akicriticize sana Wakristo pamoja na Waislamu na akisema kwamba amini kwamba kuna uwepo wa Mwenyezi Mungu ama kuna uwepo ya any supernatural being pale nje, na amekuwa akihost mapastors kadhaa, na most of the time amekuwa akijaribu kuweza kushame mapastors na kuongelesha mapastors vibaya kwenye show yake. Kwa mfano, aliwahi host Pastor T Mwangi. Pastor T Mwangi is one of the pastors ambao wamesimama firm kuweza kuconfirmia watu kwamba heaven is real kwa maneno yake tu na kuzungumza. So aliwahi mhost pale, na kwenye hiyo interview ukiangalia vizuri, alikuwa anajaribu kulazimisha Pastor T akubali kwamba hakuna Mungu na kadhalika, na Pastor T pale aliweza kustand still na akaweza ku provide his evidence ya maneno na kadhalika kuonyeshana kwamba Mwenyezi Mungu yuko. So Iko Nini show ni iko pale YouTube na ako na more than 1900 subscriber, okay, like 190 subscribers pale YouTube. Total views ni like 83 million views pale YouTube, na aliweza kujoin YouTube 2015 na is one of the biggest criticism mwenye ana criticize Ukristo na kadhalika. Watatu naye ni Kioi Junior. Huyu ni msanii wa Mugithi pale Kenya na ni msanii ambaye bado ni mchanga, anatoka chini, anajaribu kupenya penya kimziki, ni bado ana struggle ili kutoka. So yeye amekujanga public pale 2020 na akaweza kusema hadharani kwamba yeye aamini kwamba kuna Mungu, aamini kwamba kuna kitu yoyote kama supernatural power ama nini. Yeye anaamini kwa science na anaamini kwa mambo mengine. So for a very long time hata channel yake haijaweza kugrow, imeenda kawa shut na kuna like 9000 subscribers pale YouTube. Hata viewers wake hawajawahi fika a million tangu 2013 alipofungua chaneli yake. So huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuja hadharani na kusema kwamba hiyo ni scam, hakuna kitu kama Mungu na hakuna mambo kama hiyo. Namba nne tunampata Tila Pablo. Huyu ni msanii ambaye anafanya mambo yake na acting, anafanya dance challenge pale Nairobi, Kenya, na for a very long time amekuwa akicriticize madancers, amekuwa akicriticize Mwenyezi Mungu in short, na kwa muda mrefu sana amekuwa akisema publicly kwamba Mungu hayuko na watu waache kuoverthink, watu wa focus kwa talent yao na watu wa focus kwa mambo mengine, wasifocus kwa mambo ya Mwenyezi Mungu. Okay? Naona pale ako na YouTube channel ambayo enyewe imegrow, iko na more than 616,000 subscribers. Amefanya video karibu mia moja na Na tisa pale na ako na views like 77 million pale YouTube. Amejaribu YouTube channel yake imegrow vizuri na naiona amegrow, na yeye ni dancer ambaye ameshafanya amesimamia Dance 98. Kama watu wengi mmeingia pale YouTube, kuna group inajiita Dance 98 ambayo inafanyanga challenges za nyimbo kadhaa ambazo zimekuwa zikitoka, lakini cha kushangaza ni wanga anafanya mpaka challenge za gospel song. Yeye mbora wimbo imetoka na ni hit, yeye anafanya challenge, hataki kujua kama ni ya gospel ama nini. In short, akubali kwa Mwenyezi Mungu. Namba tano tunampata Muganda mmoja hapa anajiita The Fat Boy ama ukipenda James Onen. So huyu Fat Boy amekuwa akitumia platform yake, ni mtangazaji na ako na channel pale, pia ni DJ. Amekuwa akitumia platform yake vizuri sana kuweza kumcriticize Mwenyezi Mungu na kukataa kwamba hakuna Mwenyezi Mungu. Yani alipo gain popularity aka gain followers, hapo akachukua hiyo opportunity ya kuweza kumuingilia Mungu na kuanza kusema kwamba hakuna Mungu. Okay, so watu wengi wameshangaa kwamba ni aje of late most of the people waamini kuna Mungu, okay, na wanaamini kwa science na waamini kwa vitu zingine na hakuna kitu ambacho kinawafanya. Okay, mimi sijui wewe unaamini nini ama unafuata Mungu yupi ama unafanya nini, lakini most of the people wamekuwa wakiongojea kitu iwafanye, lakini God si God, God wetu si wa revenge. Yesu alishakuja kwamba kila mtu a make choice yake yeye mwenyewe, na ukisha make choice yako kuna wakati tu